Hello guys, this is KFD Kenya Football Dialogue. As usual tunaliambia tunawaletea story na Kenya football just from grassroots development to professional league, na leo niko na one of football stakeholders, CEO mwenyewe. Eh? Utajiintroduce wasee wakujue.
Asante sana Omar. Omar, umekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Tangu ukiwa kijana mdogo, siku hizi naona sasa umekuwa mkubwa.
Sure.
Ukiwa Mwatate FC na I think hapo ndio tulijuana for the first time tulipiga picha Kasarani.
Sure. Eh, Kasarani.
Ulikuwa unanisikia tu kwa TV na radio.
Sio mara kwanza kujuana, ilikuwa meeting ya mi kukujua, ilikuwa meeting ya FKF, hiyo time ya transition committee, hiyo time wakichagua ma members, hiyo ndo time nilikujua.
Yes, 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 yes.
Ah, alafu sasa tuka communicate from hapo, tukakutana Kasarani, ile kiwanja inaitwaje ya Annex.
Annex. Yeah.
Ah, umekuwa aje sio?
Niko salama.
Mhm.
Mimi actually si CEO.
Ehe.
Mimi ni Albert Wesonga. Na wakati umeniita CEO, najua vijana akashtuka hapa.
Eh,
Huyu Albert Wesonga amekuwa kwa football kwa muda mrefu na mimi mwenyewe nimekuwa mchezaji, although sikucheza mpaka ile level ya kiwango cha juu.
okay. Sure. Okay.
Then nimekuwa kwa administration for so long.
Sure.
Huyu Albert vile unaona hapa ni mtu wa familia.
Sure.
Niko na watoto watatu, nimebarikiwa. In fact, kijana wangu ni amekuwa mrefu kuliko.
Okay.
Journey ya football sijaipenda kwa leo ama sijaanza kuipenda leo, sababu nakumbuka back way to high school, nadhani kama bado hao wote bado ni vijana, sababu back 1990s, early 2000, mimi nikitoka high school, nilikuwa shule ilikuwa inaitwa Mahoho.
Sure. Sure. Okay. Okay. Maho.
Mahoho, I think we are the only team ama regime ya tulipeleka Mahoho Nationals for the first time.
Okay. Okay.
Na from there nikaenda Rivatex.
Okay.
Rivatex, vitu hazikuwa hapo vile nilikuwa natarajia. Nikaenda KCC Eldoret.
Okay.
Kutoka KCC Eldoret sikusainiwa. Nikakuja Mathare United.
Okay.
Wakati nilikuwa Mathare United ndio ilikuwa imechukua tu Moi Golden.
Okay.
Mathare United siku vitu hazikuwa hapo vile nilikuwa nataka.
Okay.
Then nikajoin Red Beret, by that time ilikuwa National Super League.
Okay.
Red Berets, labda kwa kwenu mmeiona, mmeisikia tu.
Sure.
We are the first people wenye tulileta Red Berets kwa Kenya Premier League.
Okay.
Na wakati tuliingia Premier League, wakacheza season karibu nne ndo wakashuka. Tangu washuka hawajairudi tena.
Okay.
Na by that time ulikuwa ukicheza Red Berets lazima ukuwa askari.
Okay.
So vile tu polisi wanafanya ama
Ulinzi.
vile ulinzi wanafanya.
Sure.
So during that time nikakuwa trained kama askari.
Okay.
Nikafanya one year after training.
Okay.
So vile unaniona hivi nishaikuwa askari. Na nikashika bunduki, tupa grenade, vitu zote najua.
Eh. Okay. Okay.
Wakati nilitoka Red Berets kikazi, nikaingia utalii.
Sure.
Na by that time nilikuwa nimeingia Kenya School of Survey kama student.
Okay.
Wakati nilikuwa na train, nilikuwa natoka shule na kuja kutrain utalii.
Utalii ilikuwa Premier League.
Utalii ilikuwa Premier League by that time.
Okay.
Na wakati wa kina James Nandwa, the likes of there was this young man kutoka Mombasa, and then Kimuyu ndiye akatoka akaenda Mumias.
Okay.
So mimi kwangu in football it has been my journey mpaka leo.
Sure.
So wakati nitoka college, mimi kama Wesonga nikakuja
Hapo college ya School of Survey.
School of Survey.
Okay.
Na wakati nilimaliza, maisha tu ya Moi, by that time tulikuwa under Moi regime.
Okay.
Vitu zikakuwa ngumu, tukaanza kuhustle. That's when nilikuja nikajikuta niko Nakumatt.
Okay. Na
Nakumatt was one of the giant supermarket in the country.
nikukatishe kidogo.
Katisha.
Hizi timu ukicheza zilikuwa zinatoa ganji, zilikuwa zinalipa?
Yeah, actually ni sahi tu watu wameharibu biashara, sababu mi nakumbuka hiyo wakati wachezaji walikuwa wanachezea baji, haikuwa kucheza vile watu wanacheza wanaweka mshahara mbele, sababu mi nakumbuka hiyo wakati mshahara pesa ilikuwa pesa kidogo sana.
Okay. Sure. Okay.
Nakumbuka nikiwa Red Berets tulikuwa nalipwa 5,000.
5,000? Eh?
Utalii tulikuwa tunalipwa 6,000.
Okay. 6,000 inakutosha kulipa nyumba?
Sasa unajua hiyo wakati maisha iko expensive vile iko sahi. Kwa maana nyumba ulikuwa unapata nyumba ni 1,500, nyumba ni 2,000, nyumba ni 3,000, na ilikuwa kwamba allowance ndio iko juu, sababu to me walikuwa nafikiria ni kama walikuwa wanajaribu kumotivate players ama ndio players wajitume, whereby ukipiga win at least kulikuwa na 2500 ya allowance.
Okay. Sure. Okay. Okay. Sure. Sure.
So ukipiga 2500 kwa mwezi, games zilikuwa tatu kama saa hii tu, at least utakuwa na kakitu.
Sure. Sure.
But wakati wetu na wakati wa saa hii pesa iko vile iko saa hii.
Sure.
Sasa unapata player analipa pesa mingi sana, lakini hajitumi.
Okay. Ajitumi.
Sijui ni chakula yenye tunakula ama ni chakula yenye watu wanakula, because na mimi nakumbuka wakati wetu watu walikuwa wanajituma, watu wanacheza bali, lakini saa hii mtu ameweka pesa mbele.
Kwa anachezea badge. Okay. Eh?
Sasa wakati nilitoka hapo,
Utalii sasa.
wakati nilitoka utalii, nikakuja nikaingia kwa industry. Sasa nikaona naendelea kuzeeka na sina my own foundation, ndio nikasema acha nijaribu kutafuta green pasture.
Sure. Okay.
Hapo ndio nikajikuta nimejoin Nakumatt by that time.
As a player ama official?
No, Nakumatt hata haikuwa na mpira, mi nilienda tu kazi because by that time Nakumatt haikuwa na mpira, hakuna mtu alikuwa anajua mambo ya mpira.
Okay. Okay. Eh. Eh.
So and hata sikuwa nafanya my profession.
Sure.
When I went there, I thought maybe I'll embark on my profession.
Sure.
Mi nilikuwa nafanya training mechanical engineering.
Okay.
So wakati nilifika Nakumatt nikaona siwezi fanya kazi yenye
Umesomea.
nikaingia marketing.
Okay.
So nikiwa Nakumatt
Sales. Uh-huh.
nikaanza kwenda classes ya sales and marketing.
Okay.
Wakati nilikuwa sijamaliza sales and marketing, wakaleta football
Team.
team.
So, kidogo sio. Wewe ukijoin Nakumatt uliingia kazi direct.
Kazi there.
Okay, walikuemploy kama mtu wa marketing. Uh-huh.
Mtu tu wa mkono.
Mtu wa mkono.
Kwa maana hakuna mtu by that time Nakumatt haikuwa inaenda na professional.
Okay. Oh, sure.
Professional ilikuwa inakuja after umeingia ndani, na my profession haikuwa sababu the only thing tungefanya pale nilikuwa naona labda ni generators, because ukienda kwa warehouse it was more of mechanical, motor vehicle mechanics, because walikuwa na magari mengi, walikuwa na garage, the same same people were working on it au walikuwa na maintain some machines kwa supermarket.
Okay. Sure. Okay. Sure. Sure. Sure.
But mimi wakati niliingia Nakumatt nikaingia tu kama mtu wa mkono kwa shelf tu, hata mtu hakuwa anajua, and I was down to earth.
Kama mtu wa mkono. Okay.
Then after 2 years then nikakuwa promoted to supervision level.
Okay. Okay.
Yes, after 2 years nikiwa Nakumatt, kama mtu wa kawaida tu.
After 2 years. Hiyo 2 years ulikuwa una work tu kama mtu wa mkono. Okay.
Wakati nilipromotiwa kama supervisor ndio tukaanza interbranches kama recreation, na more so tukabase kwa football na volleyball, because there's a time we had a meeting na tukaambiwa dosi, at times these people wanakaanga kwa shop throughout mpaka wanashindwa where will they go to have some fun.
Okay. Okay. Sure. Sure.
Ndio watu wakasema, if you guys can come up with something, ndio in all branches, we introduce it to all branches, they be creating their own time, then tutakuwa na competition once in a while.
Sure.
Then watu wakakuja wakasema, let's start football and volleyball, but branches za Nairobi kwanza.
Okay. Okay.
Omar, we used to train as early as 6. Ndio saa 2:30 ikifika umemaliza mazoezi, unaingia kazi. Then 6 asubuhi tunaanza mazoezi all branches Nairobi, na
Six. Okay. Okay.
Competition, we used to play on Sunday, sababu Sunday tulikuwa tunafungua duka 9:30. So we used to compete on Sunday asubuhi mapema, so that by 9:30 mmemaliza, mnaenda kazini, work throughout.
Okay. Okay. Wow. Okay.
Then I can remember one day, the first competition ilikuwa very successful.
Sure.
Wakati tulifanya finals, mpaka wadosi wakafurahia. Final day watu wakakuja wakaleta vikombe.
Ilikuwa tournament.
It was a tournament.
Sure.
Then wakapropose, why can't we come up with our own team kama Nakumatt FC?
Okay.
Now that people who had played football kama sisi na wengine, we came up and formed a team ilikuwa inaitwa Nakumatt FC.
Okay. Okay.
Now this team, we used to train, alafu tunaingia kazi saa 5. Una train asubuhi mahali, actually hii railway club ilikuwa na uwanja hapo, ndio tulikuwa tuna train, tunaingia job saa 5,
Okay. Okay. Na train asubuhi saa 5 mnaingia job.
tunaingia job hapo hapo tu. First year tukaanza na regional, na tulianza na county, tukakuja regional, tukakuja division 2, tukakuja division 1, then tukacheza National Super League.
Sure.
National Super League tulicheza 2 years.
Okay.
Yes.
Na hizo league zingine mlikuwa mnapanda na first.
Hizo first hata tuka sababu tulikuwa tunapanda, tukipiga matimu tunasonga.
Okay.
Nakumbuka kuna timu ilikuwa Jericho, sijui hapa kuna mtu anatoka Jericho, ilikuwa inajiita Bedros.
Okay.
Ilikuwa kama derby, tulipatana ni kama derby. So from there ndio tukakuja tukaform one Nakumatt FC.
Okay.
Thank God, the sponsor ama the supermarket ilikuwa very much supportive.
Okay.
Hata watu walikuwa wanajiita Man City ya Kenya.
Ukiwa unawalipa poa.
During that time we used to pay the players very well.
Mhm.
We used to buy any player that tunaona ni mzuri in the country.
Okay. Okay.
Hata nakumbuka there's a time tuliraid FC Leopards, tukanunua Kasaya, tukanunua Mbalambala, tukanunua Mang'oli, so tukanunua best
Best players.
FC.
Sure.
Then tukaenda Gor Mahia tukachukua Chris Wekesa, tukachukua Donald Msoti na all these people walikuwa national team players.
Okay. Okay.
Na
So hapo mkiwa KPL ama mkiwa National Super League.
hiyo tulikuwa tumeingia sa KPL.
Okay.
In fact kama tumeingia that time tulikuwa tumecheza, tulifika GoTV finals for the first time, na nakumbuka we had a chance tukacheza na hii timu ya Zambia inajiita Power Dynamo hapo Nyayo, na during that time ndio tulikuwa tunajaribu ku strengthen team tuone if we qualify to go to continental, we should be having a team that will compete.
Wow. Okay. Dynamo. Sure. Sure.
Nakumbuka hii wakati tulitolewa na Bandari, ndio Bandari ikaenda ika represent the country.
Okay.
From there tumekuja tukacheza, then all of a sudden the main sponsor akalemewa na pesa.
Okay. That's Nakumatt sasa.
That's Nakumatt. Wakati alilemewa na pesa akakuja akaniita, "Wesonga, now that sisi tumeshindwa kuendelea na hii team, what should we do?" Mi nikamwambia the best thing is to sell this team, sababu now that we don't have money, let us sell it.
Sure.
Then there's a time we were approached na StarTimes.
Okay.
StarTimes walikuja wakafanya valuation, tukakuwa kwamba tuko almost to the day end ya kuuza.
Sure.
Then all of a sudden ika collapse and I don't know what happened.
Okay.
Then after a short while tukapata a politician called Francis Muriithi.
Okay.
Francis Muriithi ni politician alisimama na Babu Owino Embakasi, is it Embakasi East, Embakasi constituency.
Okay. Sure.
Na Muriithi alikuwa anataka kuichukua kama a brand ya Mount Kenya. Heri akachange jina from Nakumatt to Mount Kenya.
Okay. Sure.
Yes. Now, I can remember the first time we had a meeting na all Mount Kenya, wazito wa Mount Kenya, Moses Kuria akiwa ndani, wakasema pia no, sasa Nakumatt imetoka, the club has been sold.
Kama Nakumatt sasa. Okay.
Now Muriithi akakuja akatuambia, now guys, juu Nakumatt inaanguka, you have your own decision. You either move with the team Ama ubaki kwa kampuni.
Kwa kampuni.
Sasa tukaona sisi kampuni inaanguka. Sasa timu yote, watu wenye walikuwa employed, tukaenda na team. And something funny, all players wa Nakumatt tulikuja tukai professionalize in a manner that ulikuwa ukicheza, tulikuja tukasema if you are employed, now your work will be football, but once you retire from football, unarudi kazini kama tu polisi.
Ukienda na Sure. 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 Okay. Mingi. Narudi job. Okay. It was a nice deal.
So during that time ulikuwanga if ukikatwa kwa timu unaenda kwa shop ama unarudi kwa branch yako, because even us, wakati tulikuwa kwa Nakumatt, kila player alikuwa amepewa branch.
Okay. Okay. Sure.
Now player akikuja kama ni mgeni, unaandikwa kazi pamoja, lakini kazi yako ni mpira.
Ni mpira. Okay.
So wakati timu ilisema inaenda na Mount Kenya, hakuna mtu aliopt kubaki, sababu Nakumatt huku ilikuwa inaenda chini, hata ilipi watu.
Inashuka. Sure.
So tumekaa Mount Kenya, Mount Kenya Mrithi, players wote, technical bench yote, coaches wote, hakuna mtu alibaki.
So mlienda na players wenu huko pia. Okay. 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 Hasa timu ilikuwa na base wapi?
Timu ilikuwa Nairobi and we used to train Kamtoyo ama nao sasa tulikuwa tumetoka because waka under Nakumatt, Nakumatt ilikuwa na uwanja yao Mombasa Road office.
Okay. Sure. Okay. Okay.
So tukahama hapo, tulikuwa na training Dagoretti High, Kamtoyo na Marist, yeah, under Mreithi.
Okay.
Then Mreithi pia, Mreithi just single handed now.
Sa main sponsor alikuwa Mrithi. Okay. Okay.
But Mreithi tulianza vizuri, he used to pay well.
Okay.
Like I can remember under Mount Kenya alikuja akamwambia, "You guys, if you beat FC ama Gor Mahia," alikuwa anapatia win allowance ya 15K.
Each player.
Kila mtu, hata wacha each player, kila mtu mwenye kwa team mpaka technical bench, kila mtu atapata 15K 15K.
Paka technical bench everywhere. Ish. Mkifunga Gor Mahia na FC Leopards
Ingine Gor Mahia na ama FC, na hizi zingine alikuwa anatoa 10 10K allowance.
10K allowance. Okay.
Huyu jamaa alikuwa mzuri, but sasa pesa, I think experience niko nayo ni hii kitu ya mtu mmoja. Hata wewe ukiwa na kitu yako, ukiamuka kesho unaweza break anytime.
Sure. So decision making ni wewe mwenyewe, hakuna consultation.
Yes, Mreithi alikuja tena akaenda missing. Even I can remember one day we went to Mombasa kucheza, ametulipia ndege tuende Mombasa.
Okay.
After game achukui simu na uko na players
We?
hawana chakula, hawana mahali pa kulala, na tumeenda na ndege,
Na mli travel na ndege. Ilikuwa ni to and fro, ama walipia to and fro ama two.
ametulipia tu kuenda peke yake.
Aha.
Tumeenda tumepiga game vizuri, game ikaisha, hakuna kurudi.
Na Bandari. Aha.
Mimi I remember Edu, by then former CEO wa Bandari, yeye ndiye alituhost akatuambia, "Jamaa, fanyeni hivi, huyu jamaa kama achukui simu saa hii ni saa 2 na players wajakula."
Eh. Eh.
Akatu connect place, tukaenda tukakula, players wakatulia.
Okay.
Sasa Edu anasema, "Sasa nyinyi, sina mahali pa watu wa kulala. Sasa itabidi tu mkae mahali tupige gumzo, si mshakula? Mshakula." Saa 5 jamani anachukua anatupigia saa 5 usiku.
Eh. Saa 5 usiku. Eh.
"Ai, bwana, mko wapi? Mimi nimeenda vitu nikasahau." Sasa that's the bad thing ya being a politician.
Sure.
Sasa ndio tukaenda tukatafuta gari hiyo saa 5, tukatoka saa 6 ya usiku.
Eh. Okay, hamkurudi na ndege tena.
Sasa tukarudi na gari.
Ehe.
Tulikuwa tunafika huko asubuhi, hakuna hata pesa breakfast
Aliwasort tu transport ya kuja.
ya kukuja. Akasema, "Ukifika Nairobi mniambie."
Kifika kupiga si.
Tukifika, simu ni mteja. That's how bad when especially ukiwa na team na the leaders doesn't understand the welfare players.
Eh? Sure.
Na to me, I think it was part of the experience.
Sure.
So wakati niliona ai, hapa maneno haiendi vizuri, then we had another option ya kuuza hiyo club. But sasa by then the chairman akakuja akakuwa mu cooperative.
Okay. Okay.
Alafu thank God naye tena COVID ikakuja.
Okay.
Yes, wakati wa COVID sasa.
Okay. Na bado mko KPL.
Sasa tuko tumerudi NSL under the name of Dandora Love, because Dandora Love alikuja akaanza kujipanga kusaidiana hiyo timu polepole wakati ilikuwa ina struggle.
Okay. Okay. Sure.
Dandora Love ni company.
No, it's just a single-handed man.
Mtu mmoja.
Tena huyo anaitwa, alikuwa anaitwa nani? Somebody Munjal. Munjal ako based US.
Okay.
But ni kijana mtaa wa Dandora.
Okay.
So wakati walikuja akachukua Mount Kenya akasema he called Dandora Love sababu yeye ni mtu wa mtaa wa Dandora.
Sure.
Akakuja sana management yake.
Sure.
So sisi tulikuwa tuna guide tu sababu unapata three quarter of that management walikuwa mavijana na waja experience mambo ya NSL.
Sure.
Sasa wakati alifika kila mahali tena it's like akalemewa, ndio ikaenda Kajiado. Hiyo timu ikanunuliwa na Kajiado.
Oh, Kajiado
Sasa hiyo timu ya Kajiado hiyo, that Nakumatt sasa.
ni Dandora Love. Kwa hivyo okay, ni Nakumatt ikakuja Mount Kenya ndo Kajiado.
Ikakuja Mount Kenya, ikakuja Dandora Love, ndio ikaenda Kajiado.
Okay.
Hata ukitrace portal yao,
Okay.
FIFA Connect ama Kenya Connect ama all the ITCs zenye unaona zote zimeenda hivyo, tukibadilisha TMS.
Sure. Sure. So ukiwa Dandora Love ulikuwa kwa management.
Dandora Love, huyu jamaa alikuja na management yake, but you were just there like kama board members to guide them, ama because sisi tulikuwa tunatreatiwa kama club members na we are only four, na sisi ndio tulikuwa tunajaribu ku guide hao vijana waone where to go, how to go about it na how to do it better.
Okay. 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 Sure.
Lakini ukapata tena nao pia, ndio sababu mimi husema hawa vijana bado ukiwachiwa kitu wanakuanga na ile tamaa ya kusonga haraka haraka, and that's why iliwashinda kurun.
Sure. Okay. Okay. So mliachia vijana alafu.
Unajua mwenye Dandora Love ndiye alileta vijana, akasema sasa hao ndio walikuwa na communicate na mdosi, sisi tuka sit back kama advisors,
Okay. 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 Advisors. Some mkako kama board members.
tukakuwa kama board member, but sasa tukaona sasa from there ndio nikakuja FC.
Okay. Kutoka wakati isha rudi Kajiado. Okay.
Timu kama imerudi Kajiado, I can remember FC ndio ilikuwa inafanya election na wakaniteua kama team manager.
Eh, okay. Team manager, okay.
Team manager nilikuja nikapiga one year FC, na nakumbuka hiyo wakati FC ilimaliza number 5 under leadership ya Patrick Aussems, managing director.
Okay. Okay, mzuri. Okay.
Wakati Aussems ameenda ndio Tom Juma akachukua TJ.
Okay, TJ. Uh-huh.
TJ, kama hao wanaweza ule nani anaitwa nani?
Agor.
Kagol ndiye anaweza kumbuka vile alikuwanga stadium.
Okay.
TJ kama ako hata I think wewe ulikuja kama TJ.
Nilikuwa TJ nakumbuka nikikuja game ya TJ tulikuwa tunacheza na Shabana, tunacheza Ulinzi Complex.
Yes.
Yeah.
Sasa TJ mpira ilikuwanga ikiisha kama tumedraw, anatafuta milango ya kutokea.
TJ must go. Hiyo time ya TJ must go. Okay.
Because FC is a good club with a lot of passion,
Okay. Sure.
with a lot of passionate fans. Na our fans wanakuanga so passionate that when you don't give results, buda mpaka wako active, wana demand results.
Wana demand results.
Then from there nikakuja nikakuwa promoted kama acting CEO.
Okay.
Acting CEO nimechapa last year yote, this year yote, this year, yeah, last year yote, then this year ndio management ikaleta lumbano whereby I was to renew the contract January, but waka management ikaanza kusumbuana mpaka leo hawana CEO na sija renew contract.
Okay. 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 I wanna see.
So sometimes I just assist where I can, kama the acting CEO, but if anything that they feel I should not be part of it, I also don't force, sababu I'm not contracted.
Sure. Okay. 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 But sahii wakiita CEO wa AFC wakihitajika mahali you'll go.
Na si mimi ndio CEO, hakuna CEO mwingine.
Sure.
Unless mwingine akuje, I hand over, because my position was just the acting.
Sure. Okay.
Na so far FC haina CEO.
Okay.
FC haina CEO, and we are hoping maybe now that we are going to elections in June, the new regime that will come in should be in a position now to streamline everything, at least to make sure kwamba things are functioning the way they're supposed to be.
Sure. Okay, speaking of FC, FC ni one of the team yenye iko na a lot of fan base ambayo wao wana demand results. Una hiyo experience, umetoka Dandora Love kama board member, umekuja FC kama team manager. Hiyo pressure ilikuwaje?
Alafu umesahau Nakumatt nilikuwa kama CEO.
Nakumatt ulikuwa kama CEO, lakini pressure ya Nakumatt na FC ni different.
Now ni mchana na usiku, sababu all these corporate clubs you can't compare na community clubs.
Sure. Sure.
Community clubs, that, thank God Shabana pia imetujoin.
Sure.
Community clubs, they make this football to be live, and the passionate that fans has, you cannot say no to any demand from them.
Sure. Sure.
Sababu to them, they are very supportive. To them, they like FC, they have loyal fans.
Sure.
They move along with the club, the team.
Sure.
They will support the team the way it wants.
Sure.
And the only thing I've seen in FC is that sometimes players who wanatuangusha because like I was discussing with the team manager the other day.
Kweli.
Ukiangalia kwa Kenya Premier League, timu zenye ziko juu FC from number 1 to number 7, hakuna timu imefunga FC, lakini timu zenye ziko chini ndio zimefunga FC.
Sure. Okay. Ndio zimefunga FC.
So to me nilikuwa naona ni kama there is something wrong. Timu kubwa ama timu yenye unaona, timu yenye unaona unafaa ikufunge, haikufungi, na ile timu yenye unaona hii ni timu maembe ama timu rahisi, hiyo ndio inakufunga.
Haikufungi. Sure. Sure.
So nikakuja nikaona, most likely is, to me, it's not even coach, it's not even fans or management, it's players.
Speaking of that, tumekuwa na one of the big fan wa Police FC wakasema Police ni number one. Wakasema Police wamejitoa wako kwa race bado, lakini zile games walikuwa wafaa kushinda hawakushinda. Ushaona? Hizi timu kubwa ndo wanashinda. Unaniget? Ambayo hizi ni sure bet, hizi ilikuwa ziko sure bet point za kuwapandisha hapo juu.
Yeah.
Okay. So ni tactic tu.
Ni tactic na at the same time pia ni mentality ya players.
Okay.
Sababu kwangu kama acting ama former acting CEO FC, nimekuwa kwa hiyo ofisi.
Okay. Okay.
Fans huko wanaweza sema, sometimes unaona wanalia chairman. Fine, chairman is the head of everything.
Sure.
For any bad results, for any good results, bado wanalia tu chairman.
Okay.
But east or west, ni kwangu mimi nasema ni players.
Okay.
You know, these players, Players FC, are among the best paid players in the country.
Sure.
And Players FC, they should know that they are playing for the badge, not just for leisure.
Okay. Okay.
Because FC is a community club that all this big fan base ama these branches, they will demand for results.
Okay.
If you don't give results, wataleta shida.
Okay. Okay. Sio umekuwa kama team manager na ukakuja kwa CEO. FC mwisho ilitupa victory 1998 ndio ilibeba ligi.
Yes. League.
Na hiyo time unaniambia mshahara haiko hata haifiki hata 10K.
Iko
Now that unaniambia players na FC ni one of the team wanalipwa vizuri. Una feel nini inafanya wasibebe ligi?
Kwangu kama vile nimekuwa FC, chenye inafanya sana and the something that contributes a lot ni top management.
Okay.
Top management in Brazil, they don't work as a team.
Top management, you are one of them.
Yes, I was one of them, and we are not working as a team, and that's a reality.
Okay. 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 Okay.
Because mimi ukipata na reference, sorry, labda kuna wengine hapo hawajaoa na watakuja kuoa.
Okay. Okay.
If you are married na uko kwa nyumba na bibi na bwana wasikizani, hakuna vile watoto watafanya pamoja.
Sure. True, true.
Watoto wanakopi chenye nyinyi kama wazazi mnafanya. Kama wewe unakuja kama umelewa, mtoto mwingine pia atakopi ile tabia. So unapata like during my tenure kama team manager, Wakati nimeingia kwa hiyo ofisi, the NEC, AFC is composed with NEC, a National Executive Committee, whereby it's a composition of 10 people, maybe 5 people, sorry.
Okay. Sure. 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 Sure.
These 5 people, they always don't work as a team.
Okay.
Kila mtu ako kivyake.
Okay.
And mahali kuna msambaratiko, hapo ndio unaona shetani kanatake advantage, wezi wanatake advantage ama wakora, hawa watu wengine wanatake advantage, jirani.
Okay. Sure. Sure.
So unapata because of your differences, the team cannot perform.
The team cannot perform.
Yes,
And the problem is not the players now, it's the management.
the management.
So in other way, you say player hawana shida.
Pia wana kwangu, mimi kwangu vile naongea leo na hata naweza advise the incoming office, let them first work as a team.
Management ndo haiko organized. Sure. Sure.
Then that unity, we trickle it down to the playing unit.
Sure.
The playing unit will perform.
Okay.
Because today, if I'm asked, Gor Mahia has been always champions, and maybe Tusker. They have been just using the local players, just the same, like the same players that we have.
Okay. Okay.
In fact, even us right now, FC, iko na one foreign player from Southern Sudan, na the striker who was also a professional outside in Congo, amekuja.
Okay. Okay. Okay.
Then we had the Kitego who left from Rwanda.
Sure.
So to me, I don't see the reason why the team should not perform.
Okay.
But kwangu, if the management, ama the top management will work as a team, we trickle that unity to the playing unit.
Okay. Okay.
Then we put pressure to the team, playing unit, they'll perform.
Okay. Sio mtu anaweza jiuliza hii management inachangiaje our players kuto perform? Are they sabotaging the players? What's happening? Nini inafanya malumbano ya hawa management ifanye affect the results?
Yeah, mimi kwangu hiyo malumbano inafika kwa wachezaji.
Okay. Okay.
Because wachezaji wanaona, like for example, acha nikupatie example, chairman, treasurer na secretary hawako wanafanya pamoja.
Sure. Okay.
Chairman ako na players wake, treasurer ako na players wake, secretary ako na players wake.
Okay. Okay. Okay.
So inakuwa so hard kwa coach kuunite our players.
Okay.
Player mmoja, like I can remember last year tulishindwa na Bidco.
Okay.
Fans walikasirika wakachukua basi. Wakaambia players, now that nyinyi hamtaki kucheza, tembeeni mkienda nyumbani. Wakatembea.
Okay.
Walichukua basi. Gari inaimba mbele na nyuma. Players wanatembea wakienda nyumbani.
Dereva ameambiwa aingie kwa gari.
Dereva anaingia kwa gari. Aliingia kwa gari, wakasindikisha basi mpaka mahali inalala Kibera.
Eh?
Sasa you can imagine how passionate fans are.
Fans are. Okay.
But hapo tu vile umesema mahali pa management inaingilia ni mimi kwangu management should work as a team.
Okay.
Then we trickle that to players.
Okay.
Players should be also have that unity.
Nitakukatiza kidogo CEO. Ningependa kujua ama mtazamaji angependa kujua our players, najua kuna bridge kati ya players na management. Kuna team manager, kuna coach. Na hapo nyuma amesema our officials, kuna official na kuna players wake au kuna players wake. So communication inakuwaje? Juu literally kwa team kama FC tunajua inafaa kwa structure ya football ya inafaa kwa kama kuna anything wanaambia captain, ya captain afikie team manager. So how players wanafikiaje management wakapita hizi board?
Nimekwambia because our players, some players ni marafiki wa chama, some players ni marafiki wa secretary general, some players ni marafiki wa treasurer.
Okay. Okay. Okay.
So wewe kama team manager utamwambia nini?
Okay.
Yes, because hata ukimwambia atajificha tu, baada akisonga pale atapigia secretary general, secretary general atamsikiza.
Okay. Okay. Okay.
And hiyo ndio ilikuwa inafanyika, ama hiyo ndio imechangia sana, because kwangu mimi if
So naleta shida.
An organized club kama AFC Leopards should have some protocol whereby, and I can remember during my tenure kama acting CEO, nilikuja hata ukiwauliza, nilikuja nikasema kila mtu ashike department yake, no one atakuwa na interfere.
Sure. Protocols, sure. Sure.
Na nikawaambia, hata nikaambia players, hata ukiuliza players, one of the players, ule siku mtu atapigia chairman ama treasurer, mimi nampatia, in fact nilikuwa nampatia warning, nini, show cause.
Okay. Suspension. Okay.
And even during my time, I'm the only person nishaipatia the entire team show cause.
Okay. Okay.
Kila mtu alipata show cause letter.
Okay.
That's because of poor performance.
Okay.
They follow, after kupatiana show cause, tulikuwa na win nne zikifuatana.
Nice.
So which means maybe it was just a matter of kutighten nut kidogo, because wakati kila mtu alisign show cause, how comes after wewe kupata show cause, the next game unashinda, hiyo ingine unashinda, hiyo ingine unashinda?
Okay. Okay.
Then there was some laxity somewhere.
Okay. Okay. In other ways, hiyo unasema kuna umuhimu wa club kuweka disciplinary board ambayo itakuwa inaangalia welfare players.
Yeah. Yes. Yes. Welfare players na discipline ya players.
Okay.
Sababu like if I had, ningekuwa na nafasi, ni ile tu hii malumbano ya NEC ama National Executive Committee ilikuwa imenifunga mikono kama acting CEO.
Okay. Okay.
There are some things you cannot do, sababu ukijaribu kufanya hii, huyu mwingine atakataa.
Okay. Okay.
Ukijaribu kufanya hii, huyu mwingine anakataa.
Okay.
But the reality is, if somebody is given the mandate, the board ama the NEC should not interfere.
Sure. Okay.
In fact, the NEC should not be anywhere close to the team.
Okay.
Inafaa itengeneze a board ama a committee that will be running, seeing the affairs, both discipline, performance, and even the welfare of the players.
Okay. Okay.
Ndio ikuwe rahisi timu kama FC kuperform.
Okay.
Ndio hata huko fan akisikia ama ukiwa na press ama release, unasema I've constituted this team to make sure that they steer the goals of the club, to make sure that we return the lost glory of this club.
Okay. Okay. Okay.
Tuko na watu, maybe we have former players wa AFC, the likes of maybe ule Ambani, ule Okwemba,
Sure. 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 Sure.
nani mwingine, Baraza, players wengi wa AFC.
Sure.
And we have this kind of players that if you bring on board, you give them instruction, uambie technically I want you guys to handle it.
Sure.
Mtuachie administration, mtuachie marketing, mtuachie legal, mtuachie the other departments, sisi will handle them.
Sure.
But FC, chairman anataka kuchase stamp. Secretary General anajiona pia ni mkubwa. He was elected.
Okay.
Hakuna kitu utaniambia.
Sure.
Treasurer, I'm the boss of controlling the club.
Okay.
Because honestly speaking, we have some of the officials wenye hata hawajui mahali team ina train.
Okay.
Now, how can you call yourself an official na hujui mahali team yako ina train?
Okay.
Then ulikuja hapo by mistake.
Okay.
So among the NEC members hapo, kuna mtu hajaifika kwa uwanja mahali team ina train mpaka leo, na anaenda kumaliza term yake, na yeye anasema tu mimi ni kwako.
Okay. Wow. Okay. Okay. Okay.
And again, AFC is not just a club kama Mathare United ama Homeboyz. AFC is a big club.
Sure.
Our rate, like to me, I have been communicating na CEO wa Yanga, CEO wa Simba, CEO wa Mamelodi Sundowns, CEO wa Arrows of Arrow ya Rwanda.
Sure. Okay.
Unapata these guys wakikupatia structure yao, the way they work, it's so easy.
Okay.
Lakini ikifika hapa kwetu, mtu anataka aonekane tu mimi ni chairman, mimi ni secretary, mimi ni treasurer, but you're not giving what the team requires.
Mm. Mm. Okay.
So So kwangu ni, as we near the elections, let all these members, especially who are eligible to vote, make sure that they go for the rightful choice.
Sure. Okay.
Let them get somebody who understands the real problem ya FC Leopards.
Okay, sio umeongea kuhusu Yanga na Simba. So nina swali hapo. Hizi timu naona zina corporate wengi. Ukiongea Yanga wako na GCM, wako na Azam, corporates ni wengi. So FC nadhani hatuna tofauti kubwa na Yanga ama Simba kwa sababu fan base yao na yetu pia iko. FC wanajaza stadium. So nini inafanya tusilete hao corporate on board, wakakuja kusponsor team? Tunaona ni mna sponsor na Betika peke yake. So wewe umekuwa kwa ofisi kama CEO, msha approach hizi kampuni zingine, na kama mja approach, nini sababu ambayo inafanya msiwa approach?
Asante Omar, mbona niko na swali kwako kabla nijibu swali yako. Vita ziko ndani, nitaingia
Hautaingia,
sasa? Kama anaweza kuja, kabla niingie kwa ile mlango, nasikia ni mangumi hapa ndani, watu wanagongana, utaingia kwa hiyo nyumba kweli?
Hawezi.
Sasa hiyo ndio shida ya FC.
Kwa hivyo another way unasema shida ya FC ni wao management.
Au mimi mwenyewe wakati wangu mdogo nimekuwa hapo, kuna service provider nimeleta wawili wa kuleta pesa kwa club, mpaka tusha sign contract.
Okay. Okay.
Leo hii hakuna service provider anafanya kazi hata mmoja, na hao ni watu wanaleta pesa, si ati ni mtu unaenda ati analeta pesa kwa club.
Okay.
Lakini sasa sababu ya vita zenu mnapigana mpaka huyu mtu anatoroka.
Ugumu unakuwa wapi?
Si nimekwambia nikikuja kwa ile mlango, kabla sijaingia nisikia hapa ndani ni mangumi zinaendelea, utaingia kwa hiyo nyumba?
Hautaingia.
Sasa hiyo ndio tofauti yetu sisi na Yanga, sisi na Simba, ama AFC na Yanga, AFC na Simba. Ingine, mimi mwenyewe nilienda nikaleta, kuna wafadhili wanajiita Ecobank.
Okay.
Ecobank tukakuja tukaongea mpaka tukakuwa kwa final stages.
Okay.
Hii vita tu FC.
Okay. Mi naona wanasema msema ukweli anyongwe, si ndio? Unaweza tuambia nani analeta shida kwa hiyo
Sasa si nimekuambia ni watu watatu, kila mtu anajipiga kifua yeye ni mkubwa.
Okay.
Hapo watatu ni chairman, secretary na treasurer.
Okay. Okay.
Na nimekwambia kwa watatu watatu ndio nimeomba members wa FC wenye wanaenda kupiga kura watafute ule mtu mwenye anajua shida za FC, wasiendee tu sababu ati mtu alicheza mpira ama mtu alikuwa kwa management ama mtu amefanya.
Okay. Okay.
Tafuta, unajua kuna kucheza mpira na kuna kuwa kwa management.
Okay.
Like Dan Shikanda, the former chairman ama the current chairman, yeye amecheza mpira,
The current, okay. Okay.
alafu unasema huyu mtu ako na
Hati ya team.
hati ya timu, huyo hapana.
True. Kweli, that's part.
So hapo ndio kuna tofauti. So wale watu wanaenda kupiga kura this time round, let them look for a team that will work together, a team that has the heart of the team, a team more money to the club.
Okay. Okay.
Because leo mtu sema pesa ndio kila kitu.
Kweli kabisa.
Kama una pesa hakuna. Na mimi kulingana na vile nimerun football, uko na pesa ndio uone ni wapi unaweza fanya, ni nini unaweza fanya.
Sure.
Because Yanga na Simba, just the other day wakati nilikuwa na Nakumatt, they used to come for benchmarking hapa Kenya.
Yeah, sure. Okay.
Leo hii sisi ndio tunaenda kufanya benchmarking.
Sure.
Tunaona vitu vile zinabadilika.
Kweli kabisa.
Haya, juzi tumekuwa kwa AGM, AFC wakasema we turn this club into corporate.
Sure.
Mimi kwangu Omar naweza kuambia going corporate is not a bad idea, but inaharakishwa kama SHA yetu ya Kenya.
Okay.
Going corporate is not a bad idea, it's a good idea. But what do you want to go and sell?
First, package the item that you want to sell. Because I understand, my understanding, a club kwenda corporate is to go and sell shares or to sell to investors who are willing to invest in the team.
Sure. Sure.
But how will you sell in corporate? Will not achieve what you want. And even the current sponsor that we have will go.
Sure.
And today, if Betika goes from FC ama our service provider wenye nilikuwa nimeleta, wenye hawajakuwa implemented, we will not be having money.
Okay. Sure.
And just the way I say, AFC, yani current football in the country is very expensive.
Very expensive. Okay.
Yeah.
Okay, so unasema management watengeneze conducive environment ya kuattract our corporate. Okay.
Not only corporate.
Election inakuja. What's your view?
Mimi kwangu, just the way I have repeatedly here, nikisema let all registered members, especially those who are eligible to vote, go for the rightful person.
Okay. Okay.
Wakienda kwa mtu maembe watalia times two.
Sasa tuambie, unajua watu wanavai. So unajua you being there, ushaona, unajua zile structure na mtu aina gani anatakana hapo. Na nadhani saizi wale watu wanang'ang'ania hiyo position wamejiweka wazi. Sijui utakuwa na uhuru wa kusema upande gani ni mzuri, ukashawishi yule mtu yuko pale akajua maybe niko undecided, lakini kulingana na venye huyu CEO ameniexplainia, this can be a better person. Okay, who is the best person unaona FC wanamuhitaji?
AFC wanahitaji a leader. A leader in good governance, a leader in a leader who is financially stable, a leader who can turn things around in terms of infrastructure.
Okay. Okay.
Like AFC si timu ya sahii kwenda kuomba uwanja. Kama Murang'a Seals inaweza kuwa na their training ground, a place called home.
Sure.
Limba Patrick walienda juzi hapo, wako na uwanja wao.
Sure.
AFC itakuwaje haina uwanja?
Okay.
Now, kwa ombi langu kwa wale wanaenda kupiga kura, front runners ni Fred Ambani, Enos Mutuka and Namai.
Okay.
Namai has been in this club as a CEO.
Okay.
Enos was in this club kama how do you call it? Nasahau jina. Alikuwa kama executive, what do you call it? Is it a director? From CEO kuna mtu mwingine hapo kama tu, they work the same job.
Okay.
Then Ambani has been as a coach for youth team
Okay. And also a former player.
and also a former player.
Okay.
But he has never been in top management.
Okay.
Apart from being a technical director of Mara Sugar.
Okay.
So to me, the only person I've listened ama nimesoma manifesto yake ni Namai na Enos.
Okay.
But Ambani hajatoa manifesto yake.
Okay.
So we are hoping maybe pia akitoa manifesto yake tutaangalia who is the suitable candidate.
Sure.
Yes.
Okay.
But truly speaking, look for somebody who is suitable and capable to lead this club to another level.
Okay. Okay. Ume break down vizuri. So ni mtu amake decision.
Ni mtu amake decision.
Okay. So lakini wa make the right decision.
The right decision. So all these guys have been there, and I understand, like Enos ndiye alileta Betika, Enos ndiye alileta hii basi, and during wakati wa basi hata hakuwa official, just because of the passionate.
Okay. Okay. Okay.
Then during wakati wa Namai sijui nini alileta because alikuwa CEO na sikuona kitu akileta.
Okay. Okay.
During wakati wa Ambani akiwa youth team coach, I think there's a time team ilikuwa well ironed.
Okay.
So Members should come up with the rightful decision. Make sure you get somebody who has money or who can have connection to make sure the club is more stable in terms of financial muscles.
Okay. Okay, mwenye ataelewa CEO ashatangaza nani mzuri wa AFC, which is right, kulingana na opinion yako.
Yes.
CEO, asante kwa kukam. Asante kwa kukuja. At least ume break through watu wakajua nini ina affect AFC Leopards. Juu fans always wana demand results. Hawajui nini ina happen kwa yeah. Na uja
And there are so many that is the highlight, but maybe in given time,
tuko na time, tuko na time, we still have time, we still have time, unaweza zi highlight.
maybe let me talk about legal part of it and other service providers.
Okay.
Like this club is one of the most notorious with the hefty cases, both FIFA, CAF, and even local courts.
Okay.
Sababu unapata madeni tuko nazo mingi.
Sure.
But I blame the former regime ama because wakati wa COVID these players hawakuwa wanacheza mpira, but the contract was running.
Okay. Sure. Okay.
So happen kuachia mchezaji, yeye alikuwa amekaa nyumbani sababu ya COVID, but the contract was running.
Sure. Okay.
Hapo kwangu the management ililala kidogo because management inge pia stopisha contract.
Okay.
That's why unapata AFC iko na madeni mingi, AFC iko na a lot of cases kwa kotini sababu tu ya hiyo conflicts zile nilikuwa naongea.
Okay. Okay.
But given time and the team that will come in, they should be in position to rectify this.
Okay. Okay. So sio nitakuuliza player mkiwa mnamsaini, okay, nadhani ushaikuwa kwa hiyo boardroom ya kusign player, mnatumia criteria gani kuandikia player contract?
Players contract huwa inakuwa decided na coach ama technical bench comes with a list.
Okay.
And we follow the list in this manner because unapata coach ako na players watatu.
Okay.
If this is the first priority, if not this one, we get, because coach anaweza taka player ako Bandari na ako na contract mrefu ama bei yenye club yes.
Okay. Sure. Okay.
So out of this player tunamleta, we negotiate na yeye, labda kama kuna agent, also involve the agent, na once you agree, na draft a contract.
Okay.
Na the only thing that the management has not been doing, of which nimekuambia kulikuwa kunafika wakati like mimi kama acting CEO, I want to summon a certain player, but just because ako aligned na secretary general ama chairman ama treasurer, you can't punish that player.
Okay. Okay. Okay.
Those are some of the things that the players walikuwa wanafanya wanakuwa na kichwa.
Okay.
And like if they can channel these powers to one single person, useme, that's why mimi kwangu during my acting CEO, kila mtu alikuwa anafanya kazi yake.
Okay.
Kama wewe ni physical trainer, unafanya physical training.
Sure.
Kama wewe ni coach, unafanya kazi ya coach. Kama wewe ni steward, unafanya kazi ya steward. Kama wewe ni accountant, unafanya kazi ya accountant. Not that kila mtu anataka kushika hii na hii na hii na hii. We cannot move.
Coach, who is in charge of bringing players in the team?
Sasa hakuna, ni coach tu.
Okay.
Yes.
Eh,
That's why if I was given opportunity during that time, you come up with a small committee huwa wenye wako na expert upande wa technical.
Okay. Okay.
Those people unawapatia assignment whereby get us quality players. Once they get to quality players, you negotiate for the contract, you sign them.
Okay.
Lakini issue ya mtu kuleta tu mtu.
Sorry. A contradicting sema viewer anaweza sema player ndo anajua place weakness, coach ndo anajua place weakness iko. Kwa nini coach asipewe mandate ya kutafuta player yule anajua atafit ile namba anataka? Juu kulikuwa na nilikuwa na guest hapa akasema Kenya tuko na foreigners players na foreigners wanaikwa sababu ukifuatilia sana Huyu player coach hamuhitaji, lakini kuna management imemleta. So coach tayari ako na 4-5 wake, ako na mid wake, ako na striker wake ule anamwamini yeye, ana loophole na full back 3, lakini management imemletea center back na huyu foreigner analipwa pesa mingi sana kwa hiyo timu, lakini hawezi cheza kwa sababu ako kwa philosophy ya coach.
Yeah, coach.
Alafu inaenda time player anakuwa frustrated, anatoka. Akitoka contract anaenda kushtaki team. Akishtaki team kwa FIFA, team tena inakuja wanalipa pesa mingi. So kwa nini coach wasipewe mandate players? Kwa sababu wanajua place weakness iko.
No, AFC coach wanapewa mandate.
Okay.
And that's why the reason nilikwambia coach anakama na list.
Okay.
List ya, for example, last what I witnessed, coach alikuwa na list ya watu 45.
Okay.
Hao watu 45, kila position ilikuwa na watu wawili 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 wawili.
Okay.
These two people, two players, ilikuwanga this is the first priority. If you don't get this, we get this. But again, the challenge tuko nayo, of which this one also maybe through media and through you guys, the federation should come with a structure or regulations to other clubs.
Okay.
You see, a club like Kakamega Homeboyz haiko tayari kuachilia player
Okay.
regardless of the situation.
Okay.
Klabu ingine kama gani? Moroni, same.
Okay.
These are clubs zenye historically wanajua kuachilia player ni mlima, ama wanaweka abnormal price yenye haiko hata Kenya.
Sure. Okay.
Last year tulikuwa tunataka Shuma.
Sure. Okay.
Shuma is a striker wa Kakamega Homeboyz. Tota anasema anataka 12 million.
Yeah.
That's the chairman wa Kakamega Homeboyz.
Okay.
But historically in this country hatujai player hajainunuliwa hata 1 million historically.
Sure.
Now today somebody anaamka anasema anataka 12 million. So unaona, because ako na rights ya player,
So na blackmail.
anaenda na blackmail.
Okay.
Now to me, federation should come up with a system whereby if player mwenyewe ako interested kumove, but because of the tight contract haiwezi.
Na huyu player alikuwa interested kuja. Okay.
Hadi tukasema now let's pay the salary, we buy off the contract.
Okay. Okay.
Unajua, buying off the contract is easier because you just do the multiplication of the salary times the years, then atakuwa amebakisha, then you buy the contract.
Sure. Sure.
But sasa Kenyan structure, especially in terms of buying players from this club to another club, iko very tedious.
Okay.
Ni ngumu sana.
Okay. So kuna vile management inaweza kaza player asiende another team.
Exactly.
Okay, kwa kuongeza signing fee.
Signing fee, because evaluation ya players, I don't know how Kenyan football value players, but clubs level like ours, we do valuation of our own players.
Okay. Okay.
Kama FC wanakuwa valued na valuation ya player, hakuna player Kenya anaweza nunulika 12 million going to another club unless kama nyinyi,
Sure. Hii 12 million ni almost pesa inaweza simamia ligi ya season.
exactly, unless kama nyinyi mnajua na mimi sijui.
Okay.
Kama naenda nje ama another club buying from outside, that one is understandable.
Okay. Sure.
Lakini huwezi niambia player atoke Murang'a Seals aende Bidco, alafu Bidco na demand wanataka 12 million.
Okay.
Hata wage bill nini, budget yao the whole year haifiki 12 million. Na nyinyi mnataka 12 million.
Okay. Haikui logic, haikui logic, haikui logic.
So federation should come governing and guiding clubs ama local clubs when it comes to buying and selling of the players, so that it should not be too much to the buyer or too much to the seller.
Okay. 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 So federation inafaa kuingilia kati.
Federation ifanye ile kazi.
Okay. Okay. So sahii kuna ofisi mpya, FKF. Unafeel wanafaa kufanya nini?
Just the way I said, kwangu federation nimeona tangu wakuja ofisini they are really trying because you cannot compare na ile regime ya Nick.
Okay.
Mimi I was among the people wenye tulipigia Nick for the first.
And mimi wanasema nilipigia Nick kura mara mbili because during that time nilipiga kura sub branch, nikapitia chairman, then nikakuja piga kura kama Nakumatt CEO. Na wakati tulileta Nick kwa Nick Mwendwa, tulikuwa na very high hopes kwamba Nick is a big person who is going to change this football in the country from Nyamweya.
Sure.
But wakati Nick alikuja, first term alijaribu jaribu, then akakuja akakuwa obsessed sijui na nini, aka lose track completely. This regime yenye tumeleta fresh start ya Hussein and Mariga, wameanza vizuri. My plea ama request ni they should not also wafike mahali wa lose track. Like for the first time nimeona ma advertise tenders. For the first time in history wenye tenders haijai kuwa advertised, advertise tender. Kama wewe uko na kampuni unaweza apply, kama fulani ya rafiki yako hapa una kampuni anaweza tu apply hiyo tender
Naona sasa hii regime iko na fairness.
at least for the first time.
Okay.
Then also for the first time nimeona the way they are doing things, ndio imeanza.
Sure.
We still don't know kama hapo itafika hapo mbele ikwame.
Okay.
But so far wameanza on a good note. But again Nick pia alianza tu on a good note. First year, first term alikuwa anajaribu jaribu, ikafika mahali akapotea. So Hussein should not lose focus. Yeye vile ameanza hivyo, aendelee tu vile ako hivyo, let him focus. Let him know that because I'm sure he knows what Kenyans want. And to me, like if he can up the game ya Kenya Premier League, ndio tukue whereby for example, I don't know kama wewe ni supporter wa Gor Mahia, mimi ni wa supporter wa FC.
Mi supporter wa FC pia.
Hapa pia kuna supporter wa Gor Mahia.
Mi ni wa Chigwe. Okay.
Supporter wa Gor Mahia watakwambia we are the league champions all times.
Uh-huh. Okay.
But where do they go?
All time league titles.
Where do they go?
Okay.
Sababu standard ya Kenya iko chini. Wakienda tu nje wanapigwa first round, hata wafike second round. Sasa Hussein na Mariga, they need one, like right now the Rising Star ama ni under 20. That under 20 is a good team that should be maintained. Under 20 ya national team ni itakuja part of the players ndio watakuwa wanacheza AFCON 2027. So this is a team that we need to maintain. Then our grassroots football should be empowered. Empowered in a manner that like I wish kama umeona, uliona wakati national schools zilikuwa zinacheza finals Kakamega last time home.
Yeah, sure.
That kind of crowd is the one that we want because of the football that is played.
Okay.
Unapata mpira iko hali ya juu. Now it's just a matter of maintaining that standard. Tukuje nayo polepole.
Okay.
Tukifika pa juu Kenya itakuwa timu nzuri. Then kuja kwa Kenya Premier League. Kenya Premier League, let us also up our standard. In terms of infrastructure, in terms of football refereeing, in terms of preparation, at least tuko on top.
Sure.
Angalia juzi hii derby imesongeshwa karibu mara tatu sababu hatuna uwanja ya kuchezea.
True.
Sababu derby saa hii derby itakuanga Gor Mahia ni derby. Shabana ni derby. Because these are now three clubs with a huge fan base.
Sure.
Na if Hussein and the office ama federation is not very careful in terms of infrastructure, tutakuja tukufika mahali tulikuwa. Let them work hard.
Okay.
Let us get stadiums, more stadiums. Then to the national government should also come in.
Should chip in.
Because juzi tumepata PS wetu mpya, Mvurya.
Sure.
Okay, tangu akuje mimi sijaona akifanya kitu mbaya, amejaribu.
Sure.
Na the only way tutasema amejaribu, let us also let him do something that will at least show people kwamba ama I wish Wasemee each county ikuwe na stadium.
Okay.
Inawezekana.
Sure.
How can Homa Bay build a good stadium and is it Kwale? Nyi mko Kwale?
Kwale. Okay.
Kwale ikose stadium. Mbona? Like Mombasa, Mombasa we don't have a good stadium.
Sure.
Hii tu Mbaraki.
Lakini Kwale kuna stadium inatengenezwa.
Si unaona ndio inatengenezwa? Imeanza lini?
Hata Mvurya juzi alipeleka six.
Yes.
Lakini hiyo iko Kwale, Mombasa si Mombasa, iko Kwale. Kwale Kwale County iko Mombasa.
Hiyo iko Kwale. Mombasa inafaa ikuwe na stadium.
Sure.
Malindi inafaa ikuwe na stadium.
Taita Taveta.
Like for example, hata nikupatie mimi where I come from.
Sure.
Tuko na very good stadium Bungoma. Tuko na stadium Bungoma. Tuko na Kenyatta Stadium in Trans Nzoia. Tuko na stadium Busia. Then Vihiga Stadium haijaisha. Now, like Busia Stadium, si stadium ile ni stadium tu sababu imejengwa ukuta, lakini playing surface zero.
Okay.
Bungoma playing surface zero, but huku nje wanaona ni stadium.
Sure.
Trans Nzoia ndio stadium inajengwa. Hapa tu Kiambu tuko na Kirigiti. Kirigiti, even as we speak today, contractor amekataa kupatiana hiyo stadium sababu hajalipwa pesa. Now ukienda Kerugoya, Kerugoya tuko na stadium but sasa haitumiki.
Sure.
Ukienda Meru tuko na hiyo stadium but sasa haitumiki. Let us have stadiums, stadium that can be played. Si tu stadium ya kuja kufanya parade ya pass out inachoma nyasi. Hizo si stadium.
Mtu akishinda ligi analipwa shilingi ngapi?
Sasa hiyo ndio kizungumkuti, sababu previous, ndio narudi tu mahali Gor Mahia alikuwa anasema we are the champions.
Okay.
Champions and you are paid nothing. Pesa yenye inatoka ni wage bill FC, like AFC ya mwezi moja.
Okay.
Now if you can struggle all these matches, 36 matches, and you are given 5 million, honestly it doesn't add up. Wage bill ya AFC peke yake per month saa hii ni 6.2 million
Per month.
per month.
Okay.
Wage bill ya wafanyakazi, players,
Players, Machakos,
match organization, hizo vitu zote. Now if I can struggle, nikienda Mombasa ama FC ikienda Mombasa ina spend almost a half a million just one trip, one trip kwenda kucheza.
One trip.
Ikienda Western same. Now this person akishinda ligi unampatia 5 million, hiyo ni hujuma.
Sasa ni federation imefail ama shida ni
Kwangu hapo na laumu federation because just the same way tulikuwa tunasema mambo ya FC, federation should move with speed like sahi to make sure wako na good sponsorship ya league.
wao ndo wanasimamia ligi.
They also have also wakuwe na rapport mzuri ya kutafuta pesa of their own, to make sure they support both teams playing the Premier League because wako na kibarua. Kuna top tier, second tier, third tier na fourth tier. Then kuna women league. And if you guys doesn't have money, you cannot sponsor all these teams ama these categories.
Sure.
So federation has to move with speed, watafute good sponsorship whereby at the end of the season clubs should enjoy the benefit of competing. Apart from just participating ama representing the country to continentals, they should also be in a position to take something home.
Sure.
But 5 million, hiyo ni peanut.
I add hapa kama timu itaspend almost more than 60 million kwa ligi alafu aenda kupewa 5 million, hata hiyo haimatch hata 50% ya pesa wametumia,
Yes. Exactly. Yes. Ah, hata tu quarter, wacha 50%.
hata kota ya yeah.
Quarter tu peke yake. Sababu nimekuambia AFC ama Gor Mahia ama Bandari, wage bill yao iko juu ama Tusker.
These are the clubs zenye zimeinvest na unapata wage bill yao iko juu. Sasa ukinipatia Gor Mahia imeshinda ligi, umepatia 5 million and so hiyo ni pesa kidogo sana.
Pesa kidogo. Do you anything to say ya kuadd up?
Maybe parting shot ni kusema kwangu generally football is a talent and you thank you guys for coming up with such a kind of interviews so that they can also reach out to those people outside there who are not in a position to maybe see, because nowadays things are online.
Sure.
Ile mambo ya kitambo tulikuwa tunaona lazima uende ufanye sijui nini ndio uende uone. Kila kitu iko digital. So what you guys are doing is good. And to me, I encourage you that you reach out to anyone who is willing to reach out to you. You also reach out to people who are also willing to know about football. And to my plea in all corporates, they should now understand that football is a talent. Hata ukienda pale CBC, siku hizi co-curriculum activity inatreatiwa kama subject.
Kama subject.
Na kwenda mbele, mimi najua kwamba it will be something that needs a lot of support.
Sure.
And part of the CSR ya kampuni ama these companies ama corporates, they should channel the small support to people like you and even these community clubs that can will partner or do partnership so that they can be marketed well. Otherwise, to me, that's a good job.
Thank you, thank you. Na asante kwa kuja.
Thank you. Asante sana.
Thank you. Thank you guys kwa kuwa na sisi. Imekuwa show poa. As usual nasema usio unatoka bure. Make sure umerudi nyuma and you get something yenye itakusaidia you as a player, you as a stakeholders. CEO ameongea mambo mingi. Team management, amekuwa TA, amekuwa CEO. So make sure umepata something which will take it home you as a footballer and the love of football. So thank you. Please subscribe, share, like. See you in the next video.